Sema yupo, yupo Mungu ng'ang'ana, ayajibuye maombi yetu. Ndugu, endelea kuomba, atajibu, asikia, anajibu, anajibu.
Karibu rafiki yangu mpendwa, ninakukaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Imekuwa ni muda sasa tokea nimefanya video yangu ya mwisho na kuiposti katika ukurasa wangu wa Instagram, na yote hii ni kwa sababu ya yale maombi yetu ya kufunga ambayo tulikuwa tukiendelea nayo. Kwa hivyo hakuna lililoharibika, kwa sababu yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hatufanyi jambo lolote sisi chini ya jua kwa ajili ya faida yetu sisi, bali tunafanya kwa ajili ya utukufu wake Mungu aliyetupa nguvu ya kuyafanya mambo hayo yote. Basi siku hii ya leo nataka nikushirikishe, nataka nikufundishe somo liitwalo Vita Vya Rohoni au vita vya kiroho. Mtume Paulo, mmoja kati ya walimu na wasomi mahiri sana wa nyakati zote katika waandishi wa Biblia. Utafahamu tu ya kwamba Paulo katika zama alizokuwa akiishi yeye, maana yake zama za agano hilo la kale, zama hizo za enzi hizo, kipindi cha mitume, alikuwa ni mmojawapo katika mitume 12 wa Bwana Yesu ambaye alikuwa ni msomi. Na ninaposema msomi, alikuwa konki, so well educated. Jambo la kwanza lazima ufahamu kuhusu Paulo. Katika zama zile Paulo alikuwa ni msomi, yaani sijui ni mwelezeje, alikuwa ni msomi ambaye alikuwa na vipaumbele, yani kwa lugha nyingine niseme alikuwa alikuwa ni superior, sawa, katika watu wasomi. Unaona kama katika kizazi chetu hiki leo tunawaona wasomi ni watu ambao wako juu sana, ni watu ambao wamejaliwa mambo mengi, wamejaliwa uwezo wa kiakili, wamejaliwa kufikiri na kuweza kudadavua mambo. Labda kama ingekuwa ni kwenye kizazi chetu hiki, ningesema Paulo mtume alikuwa ni mtu ambaye alipata elimu yake sehemu kama Marekani, umeelewa? Kwa sababu leo hii mtu ukisoma Marekani unaonekana wewe elimu ulionayo ni elimu ya daraja la kwanza, kwa sababu of course elimu unayoipata Marekani huwezi kufanisha na elimu ambayo inapatikana nchini Tanzania au na sehemu nyinginezo, kwa sababu hawa wenzetu wameendelea, wana kila kitu. Kwa hiyo Paulo alikuwa ni msomi wa kiwango hicho, alikuwa ni mtu aliyeelevuka sana, na ndio maana mpaka leo hii wachungaji walioishia darasa la saba, darasa la nne, darasa la pili, wachungaji wanaosema Bwana alinitokea akaniambia niwe mchungaji, mimi utumishi wangu sikwenda darasani, sikusomea, nimekuwa tu mtumishi wa Mungu. Hawawezi kumuelewa Paulo. Huwezi kumuelewa msomi kama wewe sio msomi. Hii ni fact ambayo watu wengi lazima muelewe. Hauwezi kumuelewa msomi kama wewe sio msomi, kwa sababu msomi anaongea katika level za kisomi. Paulo mtume alikuwa ni msomi, ameenda shule, amesoma kisawasawa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, kwenye ulimwengu wetu wa leo hii, unapokuwa wewe ni raia wa Marekani, kwa mfano mimi sasa hizi niwaambie watu mimi sasa hivi ni citizen wa Marekani, nina uraia wa Marekani, au niseme nina uraia wa Uingereza, au niseme nina uraia wa wapi. Unaona, ninapokuja hata Tanzania kuna namna fulani watu wananichukulia kwamba bana, huyu jamaa huyu ni Mtanzania lakini ni raia wa Marekani. Huyu mshikaji unamuona hapo, huyu ni raia wa UK. Unamuona jamaa huyu hapo, huyu ni raia wa Ujerumani. Yaani kuna ka feeling fulani hivi ka superiority anakuwa nayo huyu mtu. Wakati mwingine hata tu unapokuwa katikati ya watu mnapoongea alafu ka switch kuongea Kiingereza sema you know what I'm trying to explain, I'm trying to make everything understood for every one of you, you know. I'm trying to explain this whole thing so that every one of you can understand, can figure out what I'm trying to explain. So you guys, I need you to understand me. You know, ukiswitch kalugha namna hiyo, watu wanasema bwana, angalia lisomi hili. Ah, kudadadeki. Lisomi limeenda shule. Sasa ni kwa level hiyo Paulo alikuwa nayo. Ni kwa level hiyo mtume Paulo alikuwa. Kwa hiyo makala zake nyingi anazoziandika Paulo mtume zinataka utumie akili. Unatakiwa unaposoma barua ya Paulo yoyote ile, kuanzia Warumi, sijui Waefeso, Wathesalonike, sijui Korinto, sijui wa nini, barua zake zote unapozisoma Paulo, you have to remind yourself unasoma barua za msomi. Usisome barua kwamba unajua sasa Roho Mtakatifu atatusaidia. Nisikilize, it is true. Roho Mtakatifu huwa Anatu inconvenience baadhi ya situation, analazimika kuintervene kwenye baadhi ya conditions, kwamba huyu mtu hapa anahitaji kusaidiwa na nguvu kutokea sehemu nyingine, nguvu kutokea mbinguni. Lakini kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu hawezi kuingilia, anakaa nyuma, anasema okay, you need to use your brain. Changamoto ambayo Wakristo wengi mnayo na mnashindwa kumwelewa Mungu ni kwa sababu mnafikiria hadi mambo yanayopaswa nyinyi kutumia akili, Roho Mtakatifu ataingilia na kuwasaidia. Hawezi, hawezi, hawezi kabisa, kwa sababu ni kama vile unavyomlea mtoto wako. Ukimlea mtoto wako kaamini ya kwamba huyu mtoto unatakiwa umfanyie kila kitu. Wakati wa mitihani shuleni, mwanao ana mtihani shuleni ya kumaliza darasa la kwanza kwenda la pili, unaenda shule wewe mzazi, "Jamani, mwalimu mkuu, samahani, nimekuja mimi mwanangu huyu sitaki apate stress, nimekuja nifanye mtihani wake mimi." Mwanao anataka kufanya mtihani wa form 4 kwenda form 5 na 6, wewe mzazi kwa sababu una PhD unaenda shuleni, mwalimu mkuu, samahani, mimi nimekuja nataka nimfanyie mwanangu mtihani. Haiwezekani, haiwezekani. Ndivyo Wakristo wengi mnavyodhania Roho Mtakatifu anawatakiwa kuwasaidia. Roho Mtakatifu hawezi kukusaidia kufanya mtihani wewe ambao mtihani huo ni wa kwako wewe, unakufanya wewe ufaulu, unamfanya Mungu ajue kwamba wewe umekuwa, unamfanya Mungu ajue kwamba wewe sasa hivi sio mtoto tena. Hawezi Roho Mtakatifu kukufanyia mitihani yako ya maisha, hawezi. Tafadhali msimconfuse Mungu hapa na hiki kipengele. Sasa kitu ambacho wengi hamjui wala hamfahamu, mnaamini kwamba Mungu anaweza kuja kuwafanyieni mitihani ya chuo kikuu au okay, achana Mungu. Unaamini baba yako mzazi kwa sababu ni msomi alifaulu engineering, wakati wa mtihani wako wa chuo kikuu kufanya final ile final EU, I mean university exam UE, unaamini kwamba baba yako atakuja kukufanyia huo mtihani kwa sababu baba anakupenda. Oh, raba baba shanda rababa, oh baba Mungu, naomba uje unisaidie kufanya huu mtihani. Hawezi. Kama ambavyo babako mzazi hawezi kuja kukufanyia mtihani wako wa chuo ili ufaulu, kwa sababu akiufanya yeye utafaulu. But the question is, nani amefaulu huo mtihani? Ni Roho Mtakatifu au ni wewe? Roho Mtakatifu anapokusaidia wewe kushinda jaribu, swali ni wewe umeshinda hilo jaribu au kashinda Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu atakupa mwanga, atakupa highlights, atakwambia kwamba okay, Robert, shetani anakujaribu, unapaswa ushinde hilo jaribu. Mwangalieni Kaini. Wakati Kaini anakusudia kumuua Abili, Mungu hakumsaidia Kaini. Okay, nakusomea kabla tujaenda kwenye jinsi ya kushinda vita vya rohoni, mtanielewa vizuri. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Naomba nikuonyeshe, nikusomee kitabu cha Mwanzo, sura ile ya 4. Okay, akamjua mke akazaa, bla bla bla. Twende pale chini kuzaliwa kwa Seti. Okay. Twende pale Kaini anakuja kumvamia huyu ndugu yake na kutaka kumuua. Alright. Nataka nikuonyeshe tu namna ambavyo Mungu huwa anafanya. Okay. Akamwita jina la mkewe Hawa na yule, okay, ndio akamwambia Adamu alikuwa siku zote hiyo. Ole, okay. Nataka nikuonyeshe kipengele moja cha muhimu sana ambacho kitakusaidia wewe kuelewa kwamba Mungu hapiganii vita yako. Angalia sura ile ya 4 ya kitabu cha Mwanzo. Sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo kwa mstari ule wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7 anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani, walakini yapasa uishinde. Dhambi inakuotea, unapaswa uishinde. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu anakuambia tu dhambi iko, ishinde. Hakwambii sasa nikwambie kuishinda, fanya hivi, fanya hivi, enda pale, mshike hivi, mpigie simu Robert akuombee, mpigie. Anakuambia tu dhambi iko mlangoni, inakupasa uishinde, inakupasa uishinde. Hii ndio changamoto ambayo Wakristo wengi hamjui. Mungu hata kaa kamwe apigane vita kwa ajili yako. Mungu atakupa mwongozo namna ya kuishinda vita iliyoko mbele yako. Kaini alikuwa anaelekea kumuua ndugu yake Habili, na Mungu alikuwa anajua kabisa Kaini anataka kwenda kumuua ndugu yake. Kwa nini Mungu hakuzuia? That's a question.
Wengi mnaulizaga tu kwa nini Mungu hakumzuia Adamu asile tunda na mke wake? Kama alijua atakufa, alijua kifo kitakuja milele kwao. Kwa nini Mungu hakuzuia? Kwa nini Mungu aliacha? Kwa nini Mungu aliwaacha watende dhambi? Why? So the same scenario inatokea kwa Kaini pia. The same scenario, kumradhi. The same scenario inatokea kwa Kaini. Kaini anapata mawazo kutaka kumuua Habili kwa sababu ya wivu. Anaona kwamba kwa nini Mungu kakubali sadaka ya Kaini ya mdogo wake na ya kwake ameikataa? Kwa sababu alipokuwa akitoa sadaka, Habili alipochoma sadaka yake, sadaka moshi ukaenda moja kwa moja mbinguni. Kaini alipoteketeza ya kwake, moshi ukasambaa. Akakasirika moyoni kwamba kwa nini Mungu amemkubali huyu, mimi amenikataa. Sasa mstari wa 6 Mungu anamtokea, anamsemesha Kaini. Hajamtokea kama radi, no. Alikuwa anamsemesha from inside. Mungu alikuwa anawasemesha watu wa zamani from inside. Unaisikia sauti inasema na wewe ndani. Mpaka leo hii Mungu anasema na wewe pia. Unasikia sauti inakusemesha from inside. Sema ni vile watu wa kizazi chetu hiki tuna ignore vitu. We don't pay attention Mungu akisema na sisi. Lakini Mungu anaongea mpaka leo hii. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Huyu ni Mungu anamsemesha. Kwa nini mbona una ghadhabu yani? Kwa nini uso umekunjamana? Mstari wa 7. Anamwambia kama ukitenda vyema utapata kibali. Kwa sababu simple principle ya Mungu, ukifanya vitu vizuri unapata kibali kwa Mungu. This is God. Hata wanaosemaga Ayubu alipigwa majipu kwa sababu eti alikuwa na haki. No, Ayubu alitenda dhambi. Huwezi kutenda mambo mema kwa Mungu na Mungu akuchape na majipu kuanzia utosi mpaka unyayo. Haiwezekani. Ayubu alifanya dhambi. Na hilo ni somo la siku nyingine nitalifundisha. Mnahubiriwa na nyimbo zimeimbwa, Ayubu alikuwa mwenye haki. Ayubu, ni kweli Ayubu alikuwa ni mwenye haki kwa sababu ya mwisho wake. Biblia inasema tuwaangalie watu waliotutangulia, tuangalie miisho yao. Kwa hiyo aliyeandika kitabu cha Ayubu haandiki pale mwanzoni kwamba kulikuwa na huyo mtu mwenye haki sana Ayubu, based on anaelezea yale mambo yote ya mwanzoni pale na kumsifia kwamba alikuwa na haki Ayubu, kwa sababu mwisho wake Ayubu alimaliza vizuri. Kwa hiyo sifa za mwanzoni anazielezea kwa sababu mwandishi anajua mwisho wa Ayubu. Ndio maana anasema Ayubu alikuwa ni mwenye haki, lakini ukweli Ayubu mwanzoni alikosea, alifanya dhambi, ndio maana akachapwa majipu. Ayubu hakuchapwa majipu kwa sababu alikuwa ametenda haki. No, Mungu hawezi kukuchapa na majipu kwa wewe kufanya haki. Mungu anakuchapa na majipu ukienda ovyo. Hawezi Mungu kukulipa mabaya wewe huko unafanya haki, haiwezekani. Kama unapitia mapito magumu kwenye maisha yako, is kwa sababu kuna kitu unakikosea. There's something you're not doing it right. Na nitakufundisha leo uweze kuelewa. Kuna kitu hukifanyi kwa usahihi, ndio maana mambo yako hayaendi. Kuna jambo haliko sawa kwenye maisha yako, ndio maana vitu vyako haviendi. Kuna vitu unavikosea, unavifanya kwa bidii ukifikiri ni sahihi, kwa sababu huna mtu wa kukuambia this is wrong, kwamba unachokifanya kisio sawa, hujampata huyo mtu. Wako wachungaji wengi, watumishi wengi wa Mungu hawana wazee wa kukalisha chini, wakwambia wewe kaa chini hapa, wakwambia kaa chini. Hawa mitume na manabii mnawajua, wengi hawana mababa wa kiroho wa kuwakemea wakikosea. Ndio maana wanafanya ujinga ujinga tu, wanafanya uzinzi uzinzi tu, kwa sababu hawajaamua kutafuta wazee kwenye maisha yao wawape mamlaka, kwamba baba, wewe una mamlaka juu yangu, nikikosea mimi nikalishe chini, niseme, nikemee. Hawajawapa hawa wazee. Yaani wao kwenye huduma zao, wao ndio miungu, wao ndio mababa, wao wako juu, they are up there. Kwa hiyo haya makanisa yao haya ni vitega uchumi vyao, ni majumba tu, hawana makanisa. Unakuta sasa hawa manabii wengi mnawajua Tanzania, ana kanisa kimoja tu Tanzania nzima, na kanisa yake Dar es Salaam. Sasa kama Malisa, muulizeni Malisa ana makanisa mangapi ambayo ni ya kwake yeye anayasimamia, yana wachungaji wake mangapi anayo? Moja ambalo yeye analisimamia, na yeye ndio baba, yeye ndio Mungu, yeye ndio nabii, yeye ndio kila kitu, yeye ndio kila kamati, everything. Akikosea, akijaza mimba mwanamke, hakuna kumkemea, yeye ndio final say. Ukimkemea wewe, fukuza kanisani. Alright. Kwa hiyo Kaini akaambiwa na Mungu, bro, dhambi inakuotea, kaa sawa, rekebisha, na kupasa uishinde hii dhambi. Sasa somo langu mimi ni kuhusu vita vya kiroho. Nimeanza kuyaweka haya yote kama kukutengenezea wewe msingi. Vita vya rohoni. Tunashindaje vita vya rohoni? Tunapambanaje kwenye vita vya rohoni? Wamekuwepo walimu wengi sana wamefundisha hili somo, wengi.
Kila mwalimu kaja na sura yake. Unajua baba, una mapanga, tunashika sime, tunamtoboa shetani, tunamtia upofu, tunamtoboa. Eti hivyo ndio vita vya rohoni. Nisikilize mwana wa Mungu, nitakufundisha in a very different way, na ukizingatia ninayokuambia haya, utarudi kunishukuru siku moja. Ukizingatia ninayoyaongea hapa, utarudi kwangu siku moja niambie, Robert, asante, nilizingatia na leo nimefika mahali ninapoenda. Kwa hiyo Mungu hata kupigania vita. Unapopitia changamoto za maisha, Mungu hata kupigania. Fuatilia kwenye Biblia uone Mungu hajawahi kupigania watu vita, unless vita hiyo ni baina ya wanadamu na viumbe wa kiroho, ndio Mungu huwa anaingilia. Narudia tena, Mungu hawezi kupigana vita ambayo ni saizi yako wewe. Mungu anaweza kuingilia na kupigana vita ambayo iko nje ya uwezo wako wa kiroho. Vita ambayo ni ibilisi mwenyewe anapigana na wewe uso kwa uso, hiyo vita Mungu anaingilia. Vita ya wewe kupigana na waganga na wachawi na walozi wanaotumia nguvu za giza, nguvu na mamlaka za kipepo, hiyo ndio vita Mungu anaingilia. Lakini vita kati yako wewe na jirani yako, vita kati yako wewe na wanao, vita kati yako wewe na mme wako, vita kati yako wewe na mke wako, vita kati yako wewe na ndugu wa mwanamke na ndugu wa mwanaume, hawezi kuingilia Mungu hiyo vita. It is up to you to win it, kwa sababu silaha umepewa za kushinda. Naomba sasa nianze somo langu kwenye kitabu kile cha Waefeso, barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso. Barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso ndiyo hasa nataka tuitazame na ndiyo hasa nataka tuisome, kwa sababu ndipo Paulo amezungumza kuhusu vita vya rohoni, na mimi nitaenda pole pole kadiri Mungu atakavyonisaidia, pole pole sana, ili kila mmoja wenu aweze kunielewa. Anasema hivi Mtume Paulo, Waefeso sura ile ya 6 na mstari wa 10. Waefeso sura ile ya 10 na mstari ule, Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 10, tusome.
Waefeso sura ya 6. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa kuwa hili ni jema. Waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate baraka na uishi siku nyingi duniani.
Hapana, unanisomea.
Ninyi akina baba, msiwachokoze
Alright, ngoja nisome mwenyewe. Huyu bwana naona ananisomea kitu ambacho sicho. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maana yake ni nini? Anataka sisi tuwe hodari kwanza kimahusiano na Mungu, tuwe hodari katika Bwana, tuwe mahodari in relationship na Mungu. Hilo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili anasema tuwe hodari katika uweza wa nguvu zake. Naomba nirudie tena. Mtume Paulo anaandika barua kwa Waefeso na anawasisitiza, anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika mahusiano yenu na Mungu. Katika lugha ya Kiingereza mstari wa 10 unasomeka namna hii. Nitakusomea lugha zote ili tuweze kuwa na uelewa sahihi. Anasema hivi mstari wa 10 katika lugha ya Kiingereza, anasema finally be strong in the Lord and his mighty power. Be strong in the Lord. Hiyo ni NIV. Ngoja nisome Jewish translation ya Kiyahudi. Biblia ya Kiyahudi inasema, anasema for the rest my brother. Mstari wa 10 nasoma wa Efeso sura ya 6. Anasema for the rest my brothers, be strong in the master and in the mightiness of his strength. Be strong in the master. Yaani mkaimarike, muwe imara, muwe imara ndani ya Bwana. Muwe imara ndani ya Bwana, maana yake msiyumbishwe, msiwe watu kuyumbayumba nje ndani nje ndani. Imarikeni ndani yake, maana yake mahusiano yenu na Mungu yaimarike. Sizungumzii kukaa kwenye makanisa, sizungumzii kukaa kwenye dini na madhehebu, nazungumzia ninyi kukaa katika mahusiano na Mungu. Relationship kati yako wewe na Mungu inatakiwa iwe very strong, iwe very stable. Sawa? Na kipengele cha pili anasema hivi, muwe imara pia katika uweza wa nguvu zake. Yaani maana yake kwa lugha nyingine anayosema maneno hapa kwenye mstari wa 10 ni kwamba Iweni watu wa kuomba na iweni watu wa kufunga, kwa sababu kufunga na kuomba ndio vitu ambavyo vinamuimarisha mtu kimahusiano na Mungu. Sawa, na katika uwezo wa nguvu zake. Kufunga kunamfanya Mkristo awe na nguvu za kiroho. Una gain nguvu za kiroho kama wewe ni mtu unayejua kufunga na kuomba kila mara. Mtu yote ambaye anayefunga na kuomba kila mara ana gain nguvu za kiroho, ana gain uwezo wa kuhubiri, ana gain uwezo wa kuomba na kadhalika, kwa sababu ni mtu anafunga mara kwa mara. Tuendelee mstari wa 11. Anasema hivi, turudi kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, wa 11, tuende sasa. Anaendelea anasema, okay, kwaje tena hapa? Okay, Waefeso, sorry. Nataka turudi kwenye mstari wa 11 anaposema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana. Okay, Waefeso ndio hii hapa. Waefeso nimeenda sehemu nyingine, samahani. Mstari ule wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Listen, vaeni silaha zote za Mungu. Naomba tuelewane, hizi silaha sio za Robert, hizi silaha sio za Jennifer, hizi silaha sio za Julia, hizi silaha sio za mtu mwingine yoyote ile. Hizi silaha wala sio silaha za Abi. No, hizi silaha anazozungumza Mtume Paulo ni silaha za Mungu. These are properties of God. Kwa hiyo sisi tunazipata kwa Mungu, tunazipata from God. Hizi silaha hatuzitengenezi sisi. Hizi silaha sio manufacturer ya wanadamu. Anasema basi vaeni silaha zote za Mungu, the armor of God. Si armor, not your armor. Huwezi kujivunia kwa sababu hizi silaha ni Mungu anayekupa kupitia Roho wake Mtakatifu. Ni Mungu anayezitoa hizi silaha. Vaeni silaha zote za Mungu. Silaha hizi ni za Baba, sio zetu. Hatuna ujanja nazo sisi, wala hatuwezi kuzitengeneza sisi, wala hatuwezi kujifanya, yani mimi nina bidii kweli na hili, yani najiwekea, naweka bidii yangu mimi, this is me. No, anasema ndio maana mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Alafu mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa sababu shetani ni kiumbe wa kiroho, sisi ni viumbe wa kimwili, hatuwezi kushindana naye tukiwa katika hali ya mwili. Kwa hiyo namna pekee tunaweza kushindana naye tukiwa katika hali ya kimwili, lazima tuvae silaha za Mungu. Silaha za Mungu ndizo zinazowezesha sisi kumshinda ibilisi. You guys have to understand. Vaeni silaha za Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu anatupa sisi silaha kama ambavyo Daudi alipewa na Sauli mavazi ya kivita, akapewa kombeo, akapewa panga mkononi, akapewa nguo ya kivita ya Sauli, akapigana na nani huyu giant, najua umemkumbuka, mimi sijamkumbuka. Anyway, akapigana na hili jitu, sawa. Kwa hiyo kama ambavyo Sauli alimpa silaha zake, of which it was wrong, sawa. Yani Sauli hakutaka kumpa yeye silaha zake, kwa sababu kama silaha zake Sauli zilikuwa na uwezo kumsaidia mtu yoyote katika jeshi la Israeli kumpiga Goliati, hakukuwa na haja ya Daudi kwenda kupigana na Goliati. Angeenda angevaa hizo silaha akapigana na Goliati. Sasa silaha za Mungu akizivaa mtu yoyote yule anaweza kumshinda Goliati. Silaha za Mungu mtu yoyote akizivaa anamshinda Goliati. Kwa hiyo hamna kusema ni mwanaume gani mwenye nguvu aje hapa akapigana na Goliati. No, hakuna haja kutafuta mwanaume mwenye nguvu. Yeyote yule ambaye moja amekuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, manake ni mtu anafunga na ni mtu anaomba. Yeyote yule. Ndio maana katika mitume wa Yesu walipomuuliza swali, kwa sababu walishindwa kumwombea yule mgonjwa mwenye ukoma, Yesu aliwaambia namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Mnakumbuka? Wakamfuata, Bwana, mbona sisi tulimwombea yule jamaa kupona mwenye kifafa? Mbona sisi tulipiga power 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 power, mbona hakupona? Akasema kupiga power hakutaji ujanja. Ndio maana mnaenda kwa mitume na manabii hawa wanawaombea na mponi, mnazuka tu nimepona, nimepona, ukirudi nyumbani hiyo. Ndio maana wenyewe hawa mitume na manabii wanajifanya pokea muujiza, muujiza. Wenyewe vikishika wanaenda hospitali kutibiwa, kwa sababu Mungu wao hawezi kuwasaidia. Mnamfahamu yule mtume na nabii alikuwa kule pale Tabata cha ng'ombe yule, kipindi cha corona alitandikwa. Alitandikwa akawa anaomba michango. Anaitwa Peter Nyaga. Nyaga alipigwa kipindi cha COVID, sikucheki Nyaga, lakini najua brother, Mungu, Mungu, Mungu huyu mnamfanyia mzaha nyinyi. You guys are not serious with God. COVID hizi zenu tulitoboa. COVID ilikuja pa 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 pa, ilitoboa na hatukupata wala hatukupata chochote kile. Tuko mpaka leo hii tuko sawa. Nyinyi ambao mlikimbilia nyinyi kiko wapi? Anyway, tuendelee na somo letu. Kwa hiyo regardless ya kwamba wao wanasema Mungu huyu anaponya, Mungu wana madaktari wao. Kila baada ya wiki ngapi anaenda kuchekiwa na daktari. Daktari, nimekuja bwana, choma, chukua na damu, anapima. Ambao damu yako kidogo sasa hivi punguza kula. Punguza kula. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Anasema na katika uwezo wa nguvu zake. Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa sababu huyu shetani ni kiumbe wa kiroho, hatuwezi kumshinda kwa ujanja ujanja. Shetani hatuwezi kumshinda kwa janja janja. Hatumshindi shetani kwa janja janja nyingi. Tunamshinda shetani kwa silaha zinazotoka kwa Mungu. Silaha zinazotoka kwa Mungu ndio tunaweza kumshinda nazo shetani. Kinyume na hapa tuweze. Sasa silaha zenyewe ni zipi sasa? Twende mstari wa 12. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Sikia point ya kwanza Paulo anaiweka ya msingi. Silaha hizi zinatoka kwa Mungu. Silaha hizi zinakutaka wewe uwe na mahusiano na Mungu mazuri. You must have good connection na Mungu. Lazima muwe kwenye relationship na Mungu. Wewe na Mungu lazima muwe na mahusiano ili uweze kushinda vita yote ya Ibilisi. Uweze kushinda vita ya Ibilisi kama wewe na Mungu hamna mahusiano. This is why you have to accept him as the Lord and Savior. Lazima umkubali kama Bwana Mwokozi. Huwezi kujifanya wewe unaipenda dini yako sana na at the same time unataka Mungu akusaidie matatizo yako. Haiwezekani. Mungu hakai kwenye dini. Mungu anakaa ndani ya watu, hakai kwenye dini na madhehebu. Madhehebu yako mengi sana, yataendelea kuwepo mengi. Na hata mimi nitaanza la kwangu na yule ataanza la kwake na Julia atajenga la kwake na Abi naye akikuwa anaanza la kwake na wanangu nao wakitaka kuwa wataanza ya kwao. Kila mtu anaanza madhehebu. Mungu hakai kwenye madhehebu na madini na makanisa. Mungu anakaa ndani ya mtu mmoja ambaye ni wewe. Hakai ndani ya madhehebu, hakai ndani ya Mungu hayumo ndani ya kanisa Katoliki. Mungu yumo ndani ya Wakatoliki wenyewe. Hakai ndani ya majengo. So ili akusaidia kushinda vita zako Mungu, lazima relationship yako wewe na yeye iwe namna ile. Wanakuja watu wengi kwangu mimi, oh Robert, ninataka uniombee, oh Robert, nina shida. Naambia hivi, sasa wewe huwezi kuwa malaya na at the same time unataka Mungu akusaidie hivi. Mungu hawezi kushiriki. Mungu sio mganga kienyeji. Mganga kienyeji anajali sadaka tu, ukitoa sadaka, ukitoa hela, yeye anakupiga pawa, unaenda zako na maisha. That is not God. Mungu anataka muwe na mahusiano kwanza. Ndio maana anasema muwe hodari katika Bwana. Wewe kama sio hodari katika Bwana, utachapwa wewe mpaka siku unaingia kaburini. Utapigwa wewe mpaka siku unadumbukia ndani ya shimo lile. Na nikija kukuzika mimi nakutia na bakola juu tena pia. Sikiliza, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Sikiliza, anasema Paulo, vita yoyote ambayo sisi tunaipigana haina uhusiano na mwili. Vita yoyote ambayo unaipitia kwenye maisha yako haina uhusiano na mwili. Whether anayekuletea vurugu hizi ni mke wako, whether anayekuletea vurugu hizi ni mme wako, vurugu hizi ni mkwe wako, vurugu hizi ni kazini, vurugu hizi ni serikali ya Tanzania, vita hizi ni CCM, vita hizi ni Chadema, vita hizi ni wauaji, vita hizi sijui ni Makonda, vita hizi sijui ni nani. Listen, kupigana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Nisikilizeni mnielewe, wana wa Mungu. Vita ya kiroho haina uhusiano na mambo unayoyaona kwa macho yako ya nyama. Ukisikia leo hii watu wasiojulikana wamekuja kukuvamia, wanataka kukutoa uhai wako, nisikilize. Wabaya sio watu wasiojulikana, wabaya ni roho iliyomo ndani ya watu wasiojulikana, ndio nayo watuma waje kukuua. Wanaotaka kumuua Tundu Lissu sio watu wabaya. Watu wabaya ni ile roho iliyokuwa ndani ya wale watu. Iko roho inaopaleti ndani ya chama fulani, iko roho, kila chama kina roho chafu inayopaleti ndani yao. Na ndio maana ili uwe kiongozi katika hiyo serikali lazima katika sio serikali in such, katika hicho chama lazima hiyo roho uwe na ushirika nayo. Ndio maana wao wanafanya kafara nyingi sana, wanatoa kafara za kuua watu, kafara za kuua wanyama na kadhalika. Timu za mipira zinaongozwa na roho. Leo hii Simba wakitaka kucheza na Yanga lazima wakafanye kafara. Kwa sababu gani? Wanaifurahisha miungu, roho zile chafu zinazosimamia hizo timu za mpira. Timu za mipira hizi hatuzifuati wala kuzishabikia eti kwa sababu nini? Kwa sababu ziko roho zinazoongoza hizo timu za mipira.
Ziko roho zinazoongoza vyama vya siasa, na ukitaka kujua ni roho gani inaongoza chama cha CCM, fuatilia, utaiona. Ukitaka kujua roho gani inaongoza Chadema, fuatilia, utaiona. Ukitaka kujua ni roho gani inaongoza TLP, fuatilia, utaiona. Kwa sababu hawa watu wote wana makafara, na hakijapatikana chama mpaka leo hii, chama cha Mungu hakijapatikana. Mimi ndo nitakianzisha Tanzania, chama cha Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kisichopeleka watu mbinguni, chama kinachowasaidia watu kusimamia makusudi na mapenzi ya Mungu juu ya taifa letu la Tanzania. Mimi ndo nitakianzisha, kwa sababu mimi najua, kwa sababu Bwana ameniambia mimi ndo nikianzisha. Me I don't care. Watu mko wengi mnapenda kuangaliaga video kama hizi, ukisikia idea unataka kwenda kufanya wewe, kajaribu. Kajaribu, utaweza. Utaweza. Wewe unafikiri Yusufu kumkataa mke wa Potifa alifanya tu kwa sababu alikuwa ngangari? Ungeweza wewe? Mke wa Potifa, unajua Wamisri wewe walivyokuwa wazuri wewe? Unajua wa Egypt walivyo wazuri? Mwanamke mpaka akaolewa na Potifa, ni kisu alikuwa. Huyo mwanamke alikuwa wewe wa Egypt warembo. Yule mama akamfia Yusufu, akamwambia Yusufu, njoo kula mzigo. Njoo kula mzigo Yusufu, mimi wangu mtu mkubwa katika hii Misri. Utakula raha wewe, kula mzigo huu. Huyu mume wangu mimi ni mtu mzima sasa hivi, ana sukari, ana BP, ana blood pressure. Kula mzigo huu, mimi nitakutoa kimaisha. Yusufu akamwambia, maono nilionayo mimi ni makubwa kuliko kula mzigo. Maono nilionayo mimi ni makubwa kuliko pesa ambazo utanipa mimi, utanihonga kwa sababu nalala na wewe. Mama kwa sababu hakuwa ametegemea hicho kitu, akamind akasema, ah, kudadeki huyu dogo nikimwacha kwa msimamo wake huu ataenda kunisema wewe, na akinisema mimi mambo yangu yameisha. Akaamua kumframe dogo, akatiwa jela. That's okay. Hakukata tamaa Yusufu. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, Mungu akikwambia jambo ulifanye, usiogope tu angapo watasikia atakufanya. Jaribuni kufanya nyinyi. Go and try to do it. Niliongea mimi kuhusu maombi hapa, oh, tuombeni jamani, Mungu afanye hivi. Ghafla nikasikia mkoa wa Arusha wametangaza maombi, oh, mkoa mzima wanatembea, oh, makanisa yote yaungane, waanze kuomba, wakaenda watu wapiga na maigizo. Sisi hatufanyi maigizo. Eti wako kwenye viwanja. Mimi sifanyi maigizo, me I'm being serious with this. I'm being serious. Mimi sipigi maigizo. Kwa hiyo kama mnapiga maigizo, pigeni maigizo. Mimi sifanyi maigizo. I'm being serious with this because najua ni wakati wa Mungu. Kwa hiyo anasema hivi, mstari wa 12, kwa maana kushinda kwetu sisi juu hatushindani sijui damu na nyama. We don't fight against people. Vita vya rohoni is not a war against people. It's a war against evil spirit. Anasema wazi hapa, sikiliza. Anasema bali ni juu ya falme na mamlaka. Nisikilize. Vita vya kiroho ni against the kingdom of Tanzania. Vita vya kiroho ni vita kati ya wana wa Mungu na serikali inayoongoza Tanzania. Sio vita kati ya wana wa Mungu na Mama Samia Suluhu Hassan. Hatuhitaji kumtukana huyu mama sisi. Vita vya rohoni havitahusisha sisi kumtukana huyu mama kwa sababu ni mwanamke. Vita vya rohoni havitahusisha sisi kumvunjia heshima mkuu wa mkoa wa Arusha Paulo Makonda. Hata kama hizi roho chafu zina operate ndani yake. Hata kama roho chafu zina operate juu ya mkoa wa Dar es Salaam, hatawatukana hawa watu, no. Kwa sababu vita ya rohoni haiinvolve sisi kuvunjia watu wengine heshima. Vita ya rohoni ni sisi tunadili na zile roho chafu zinazowatawala hawa watu, roho chafu zinazowa influence kufanya mambo mabaya. Kwa sababu nikupe siri moja, zile roho zikiwatoka hawa watu, wao wenyewe huwa wanajutia. Kuna muda wanakaa wanawaza, lakini mwanangu tulichokifanya kile kwa Tundu Lissu haikuwa issue poa kabisa. Tulichomtendea Tundu Lissu na kumtia ulemavu namna ile haikuwa kitu nzuri. Wao huwa wanakaa, kwa sababu muda huo wanapokaa na kuwaza namna hiyo, ile roho chafu inakuwa imewaacha. Mwangalieni Sauli mfalme, kila roho chafu ilipokuwa ikimvamia anataka kumuua Daudi. Ikimtoka ile roho chafu anasema mwiteni Daudi mwanangu aje kula na mimi chakula. Someni kitabu cha Samueli muweze kuona. Anasema ile roho chafu, ile roho mbaya ikimvamia Sauli anawaza kufanya mambo mabaya. Nao vita vya kiroho ni kinyume na hizo roho chafu, hizo roho mbaya zinazowaataki viongozi wetu, na wanajikuta wanaiuza nchi yetu kwa watu wageni. Kwa sababu roho chafu inapowaingia hawa watu ndio wanasema bwana, kila mtu bwana maisha yake bwana, tupambane. Mimi muhula wangu unaisha, naweza nisichaguliwe tena kuingia madarakani kama rais. Kwa hiyo basi huu muda ambao ninao huu ni muda wa mimi kupanga mambo, future ya familia yangu. Ndio wanaanza kuiba hiki, mtu anaiba kule, unaona anaiba hiki, anachukua hela huku, anachukua hela huku, anaingia mikataba isiyokuwa na maana. Sasa anaifunga Tanzania nzima kwa maslahi ya familia yake.
Hizi zote hizi ni roho chafu ambazo sisi lazima tupambane nazo. Hatupaswi kupambana na Mama Samia, hatupaswi kupambana na Jakaya Kikwete, hatupaswi kupambana na wanadamu, kwa sababu hawa tukipambana nao kimwili hatuwawezi. Wana mabunduki, watatuvamia usiku mmoja tu, bam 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 bam, risasi kufa. Hatuwezi kushindana nao hawa watu, hatuwezi kabisa. Kwa hiyo nisikie na nielewe vizuri, mwana wa Mungu, namna pekee tunaweza kushinda, namna pekee tunaweza kutoboa, namna pekee tunaweza kusimama kiushindi kwa nguvu zote ni pale tu tunapoweza kujua na kutambua ya kwamba vita yetu sisi sio juu ya damu na nyama. Tujue na kutambua ya kwamba mashindano yote ambayo tunayapigana sisi si mashindano yaliyoko katika ulimwengu wa mwili, ni mashindano yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Uadui wetu sisi sio uadui juu yetu na Makonda. Uadui tulionao sisi wana wa Mungu sio uadui kati yetu sisi na viongozi wa Tanzania. No, uadui tulionao sisi ni kati yetu sisi na nguvu za giza. Ni uadui tulionao kati yetu sisi na mapepo na maroho machafu. Huo ndio uadui tulionao sisi. Kwa hiyo tunapofanya vita, hatufanyi vita na kinyume na wao. No. Hatuombi maombi ya kuwakera wao ili wasikie tunawatukana. Baba mchape Mama Samia, baba mchape Paulo Makonda. Hatuwezi kuomba maombi ya namna hiyo. Hayo ni maombi ya kimwili. Tunawapiga individuals. Why do we have to fight them? No, we have to fight another spirit behind them. Kwa hiyo ukisema mpige Makonda, unamuonea Makonda. Makonda ni baba ana watoto na familia na mke. Hatupaswi kumshambulia yeye, hatupaswi kumshambulia Mama Samia, hatupaswi kumshambulia Mbowe, hatupaswi kumshambulia Tundu Lissu, kwa sababu vita yetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Anasema basi wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi ni si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Anasema ni juu ya falme na mamlaka. Falme na mamlaka maana yake ni kama vile Tanzania na serikali yake, regardless, bila kuwataja kina Mama Samia, serikali ya Tanzania kiujumla, Chama cha Mapinduzi kiujumla, wenyekiti, makatibu tawala na wengineo, roho zinazowaongoza kung'ang'ania madarakani, roho zinazowaongoza kutaka kuiba uchaguzi na mambo ya namna hiyo. Anasema falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio vita vyetu sisi. Sasa namna gani tunaishinda hiyo vita? Namna gani sisi tunaweza kuishinda hiyo vita kwenye hiyo realm? Because that's a different realm. Hiyo ni enzi nyingine, sio enzi hii ya kidunia. Tunapofanya si vita vya kiroho, maana yake tunaingia kwenye enzi nyingine, tunaingia kwenye evil realm, tunaingia kwenye another realm ambayo sisi katika mwili wa nyama hatuwezi, we cannot survive. Sasa Mungu anasema, Paulo mtume anasema ziko silaha za kuvaa mkitaka kuingia kwenye hiyo realm kushindana, kwa sababu kinyume na hapo you'll be knocked out, mtagongwa vibaya sana. Anaendelea mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hiyo twaeni silaha zote za Mungu, sio za Robert, za Mungu, na mkiisha kushindana, anasema twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa sababu siku ya uovu kwa Tundu Lissu ilikuwa ni ile siku alipovamiwa na wale jamaa kumchapa risasi. Wao wale jamaa walikuja kuchapa mwili. Tundu Lissu hakutakiwa kupigana nao kwenye mwili, atakuwa arespond kwenye roho. Tundu Lissu kwa sababu ana watu wengi wa kumuombea, watu wale walireact katika ulimwengu wa roho, wale jamaa wakashindwa kumuua. Wale jamaa walikwenda na nia moja, niamini mimi, wale jamaa si kwamba walishindwa kumuua Tundu Lissu. Kwani walikuwa wanaogopa nini? Yaani kwa nini jamaa wale walishambulia gari kutokea mbali? Walikuwa wanaogopa nini? Tundu Lissu alikuwa sidhani hata kama ana bunduki. Yaani kwa nini wale jamaa hawakukaribia gari ili wafungue milango wampige risasi kichwani pam pam, na dereva yake naye pam pam? Kwa nini wale jamaa walikaa mbali wakaanza kumimina risasi? Hamuoni kama ni ujinga huu? These are not assassins. Hawa ni vibaraka waliookotwa. Assassins wanamaliza kazi. Assassins wakitumwa kwenda kuua, they finish their job. Wanakuja mpaka mahali upo, wana make sure you are dead. Bullet kichwani ngang, kama kwenye moyo ngang. Sasa hawa watu wamekaa eti wamekaa mita 100, wanamimina risasi. These are not assassins. These are boys waliokotwa okotwa huko, professional killers ambao wanakuwa hired kufanya kumaliza jambo. Believe me, hawa watu hata kama walikuwa wametumwa, yeyote aliyewatuma alikuwa na conscience. Kama si aliyewatuma alikuwa na conscience ndani yake, basi hawa wenyewe wauaji hawa walikuwa na conscience ndani yao. They had a fear of God ndani yao, walikuwa na hofu, waliona kwamba jambo hili si jambo jema. Why do you have to kill him?
Ndio maana kasema bana, mwanangu, tupigeni huku, kaeni huku mbali tuzipige bana. Jamaa tunamuuaje sasa huyu sisi? Tunamuuaje huyu jamaa huyu? Ni kizembezembe. Na ni kweli jamaa huyu anamdana kelele sana, lakini tunamuuaje? Sasa sikia mwanangu, hatuna haja kusogelea gari. Piga risasi huku, tufanyeni tumetumwa. Sisi tumetumwa tuue. Tunapewa mpunga eh. Okay, fresh. Chukua SMG, paki gari mbali kule. Wanaanza yani, kwa nini hii compound Tundu Lissu hakuwa tena kwa kukimbilia? Yaani hawa jamaa kama walikuwa ni watu wanataka kummaliza na walikuwa na conscience na lengo, tunamuua kwa sababu ya chuki, wangemmaliza, wangemna paka kwenye gari pale, wewe mikono juu, weka mikono juu, mikono juu, wakamkaribia pale Tundu Lissu alipo pale, nganga, dereva naye nganga, kesi imeisha. Tujua tumemsahau Tundu Lissu leo. Lakini kulikuwa na hofu ya Mungu juu ya hawa wauaji, kwa sababu Tundu Lissu anaombewa na watu, people are praying for him. Watu waliomba kwenye ulimwengu wa roho, Mungu mnusuru huyu jamaa. Alianza tu kutangaza nafuatiliwa, nafuatiliwa, watu walianza kumwombea Mungu msaidie Tundu Lissu, Baba muokoe Tundu Lissu. Ni muhimu kuomba, kuwaombea watu mnaowapenda kwenye maisha yenu. Baba muokoe Tundu Lissu, Baba msaidie Robert, msaidie katika maono alionao Baba ayatimize kwa jina la Yesu. Tundu Lissu hakupona kwa sababu ya ujanja wake. Wauaji wale hawakuwa na nia kumuua. Walisema sisi tutapiga piga marisasi randomly, kitakayompata bana basi, kama ikimpata ikamuua, to hell with it. Wakaingia kwenye magari yao wakaondoka, hata hawakwenda kuverify kama amekufa, hawakwenda kuangalia huyu mtu amekufa au la. Wakaingia kwenye magari wakasepa. Sasa taarifa zikaja, bana jamani, kapigwa risasi, Tundu Lissu kapigwa risasi. Kwa the job was done. Job was done. If these people were supposed to be paid, they were paid. Believe me, kokote waliko hawa vijana Tundu Lissu, usiwajengee beef na wao, usiwajengee chuki na wao. Hawa vijana hata kama unawajua, tafadhali na kufundisha Tundu Lissu leo, shika hizi silaha za Mungu. Ukitaka Mungu akupiganie vita yako, usijenge chuki na wao, usiende kimwili, nenda kiroho, ndio Mungu atakushindia hii vita. Anasema hivi, leo naanza na silaha namba 1. Video inayofuata nitaenda na silaha namba 2. Anasema hivi, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13. Kwa maana kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Angalia mstari wa 14, anaanza na silaha namba 1. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Hii ni silaha ya kwanza. Simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Silaha namba 1 ya Mkristo yeyote yule ni kujifunza kusema ukweli. Kweli inayoizungumza hapa iwe ni mshipi. Kweli inayoizungumza hapa, wako watu tafsiri kama kweli hiyo ni neno la Mungu. Watasema kweli hiyo ni neno la Mungu, maana maneno yangu ndiyo kweli, maneno ninayowaambia ndiyo kweli, alisema Bwana Yesu. Kweli ni neno la Mungu, sawa. Ulishike neno la Mungu, liwe ndio mshipi wako. Lakini silaha ambayo inazungumzwa kuwa ni silaha ya vita nambari 1 ya kwanza, jifunze kuepuka kusema uongo. Wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, wewe ukiwa Mkristo uliyeamini na kuokoka, jifunze kusema ukweli hata wakati ambapo ukweli huo unaweza kukuharibia mambo yako. Jifunze kusema ukweli, kwa sababu ukweli ni silaha muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo. Ukijifunza kusema ukweli, unamruhusu Mungu kuingilia maishani mwako, kuingilia matatizo yote na dhoruba zozote zile. Sikia, hizi ndo silaha. So silaha namba 1 ni wewe kuwa mkweli. Acha uongo. Uongo ni mlango unaoruhusu wewe kushambuliwa na kupigwa. Acha uongo, acha kusingizia watu mambo. Silaha namba 1 ya Mungu, silaha namba 1 ya Mungu ni ukweli, kusema ukweli. Ndiyo maana Mungu mara zote Mungu anawaulizaga watu. Mungu huwa anauliza mara zote. Alimuuliza Kaini, umefanya nini Kaini? Ndugu yako yuko wapi? What have you done? Unafikiri Mungu alikuwa hajui kama Kaini kamuua Habili? Alikuwa anajua, lakini Mungu alimuuliza. Alikuwa anataka nini? Kweli. Mungu, nimemuua ndugu yangu kwa sababu ya wivu. Pengine mambo ingekuwa tofauti leo kwa Kaini. Unajua Kaini alichomjibu Mungu? Umeniweka mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu. Eh? Ambaye ndugu yako yuko wapi? Habili yuko wapi? Anaambia wewe Mungu, wewe uliniweka kwa mimi bodyguard wa Habili. Hilo ndio jibu Kaini alimpa Mungu. The same question Mungu alimuuliza Adamu, Adam, what have you done?
Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa. Anamwambia Mungu, hili ni kosa lako wewe. Nimeenda kinyume na maagizo yako kwa sababu wewe ndio ulinipa mwanamke. Ndio maana leo hii Mungu hawapi watu wake. Hakuna mke ambaye Mungu atakupa wewe, usijidanganye. Huyo mwanamke uliye naye hakukupa Mungu, ulimchagua wewe. Hakukupa Mungu. Mungu hampi mtu mke. Kwa sababu wanawake ni headache. Wewe ndio unajichagulia. Unamwangalia Julia mzuri, umempenda, unasema yeye namtaka huyu, nataka nimuoe, nataka kuishi naye. Ni wewe unayemchagua. Mungu hakupi mke. Wala Mungu hata kama mpe mtu mke. Wala Mungu hata kama mpe mtu mume. Oh Robert, mbona Biblia inasema hivi mke mwema kutoka kwa Bwana? Yeye kutoka kwa Bwana. Kwani kwa Bwana anakuambia ni mbinguni? Kwani wewe unapomuoa mwanamke, huyo mwanamke ametoka mbinguni kwa Mungu? Yebo? Wewe unaokota mwanamke mitaani huko unamtongoza wewe, unajua mimi nakupenda kama nikuoe, unataka unasema ni mke katoka kwa Bwana. Bwana gani wewe? Kutoka kwa Bwana maana yake mke mwema unampata katikati ya kundi la watu wanaomwamini Mungu, sio katikati ya wapagani. Ndio maana ya mke mwema kutoka kwa Bwana, kwa to the side of Lord, upande wa Mungu, sio upande wa adui. Usiende kuoa mwanamke katikati ya wapagani afu useme eti huyu ni mke katoka kwa Bwana. Ah, umemtoa kwa wapagani. Ndio maana ya mke mwema kutoka kwa Bwana. Kutoka kwa Bwana maana ashuki kutoka mbinguni mwanamke, no. Unamtongoza wewe, unaenda kulipia mahali wewe, wewe ndio unaanza kulala naye wewe, wewe ndio unaanza kufanya naye sex wewe, kwa sababu unampenda na kumtamani. Hakuna mke anatoka mbinguni bwana. Wewe huyo mwanamke ule naye hukupewa na Mungu. Huyo mwanamke ulimtongoza, ulimtamani, ulimtaka kingono, ukamuoa. Hakuna mke anatoka mbinguni. Huyu mwanaume uko naye leo hii hakukupa Mungu. Mungu hajakupa mtu, kukupa mtu mume. Ulimpenda huyu mwanaume, alivyokutongoza ukamkubali, ukampenda kwa sababu ni handsome, kwa sababu ni mrefu, mfupi, ana hela, dada dada dada. Ndio maana uko naye leo hii. Hakukupa Mungu. Hakuna mke wala mume ambaye Mungu humpa mtu kwa ajili ya kuwa life partner wake. Hakuna. Hilo kosa Mungu alifanya mara moja tu kwa Adamu. Ndio maana Isaka alikuwa anataka kuoa, hawakusubiri Mungu ndo ampe. Ibrahimu alimtuma Eliezeri kwenda kumtafutia mke kwa ndugu zake. Akasema bana, mke mwema kutoka kwa Bwana, katafute mke, kamtafutie mwanangu mke kwa ndugu zangu wanaoamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndio niletee mke kutoka kwa hao watu. Kwa hiyo Eliezeri akaenda kutafuta. Kwa nini Isaka asingengojea Mungu amletee mke kama ambavyo Adamu aliletewa mke? Ibrahimu pia alitaka kuoa, hakungojea Mungu ampe mke, alitafuta mke mwenyewe. Wote kwenye Biblia hatupewi wake na Mungu, tunatafuta wenyewe. Ukitafuta wawili, ukitafuta mmoja, ukitafuta watatu, that is your problem. Hakuna mahali Mungu anasema limitation ni moja, hakuna. Mna assume tu vitu. Ile sio somo la leo. Kwa hiyo silaha namba 1, acha kusema uongo. Wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni nani? If you want to succeed, ukitaka kufanikiwa kwenye huduma yako, acha kusema uongo. Sema kweli. Ongea ukweli. Ukiulizwa, je, wewe unalala na washirika wako? Usiseme uongo. Sema ndio, mimi ni binadamu, mimi ni dhaifu. Sema ukweli. Unapofika mahali unatakiwa uongee ukweli wa Mungu, ongea ukweli wa Mungu. Acha longolongo. Hiyo ndio sababu unafeli kwenye maisha, kwa sababu ni liongo. Wewe ni liongo. Unafeli wewe na you are doomed to fail kwa sababu wewe ni liongo. Unafanya mikutano ya hadhara, unaongea mambo ya uongo afu unamtaja na Mungu ndani yake, kana kwamba Mungu ndio shahidi wako ili watu wakuamini. Kwa sababu watu wengi unapoliinvoke neno la Mungu, jina la Mungu, watu wanajua jamaa huyu anasema kweli. Kwa sababu angekuwa anasema uongo, kwa nini anasema kwa nini anataja jina la Mungu? Sikilize nikwambie ukweli. Wako watu wengi sana ambao wanalitaja jina la Mungu lakini mambo wanayosema ni ya uongo. Na muda si mrefu mtaiona aibu yao, mtaona wakisambaratika na kubomoka wote very soon. Maombi yetu kufunga tunamaliza tarehe 31 ya mwezi Disemba, na tutakuwa tuna mkesha wa mwaka mpya pale kanisani Kerege. Kama Mungu atakuwa amesaidia, nadhani vyombo vyetu vitakuwa viko standby tayari. Kwa hiyo napenda niwakaribishe wote ambao mngependa kufanya mkesha wa dhati, mkesha wa ukweli. Usiku huo nitahubiri mimi kwenye huo mkesha, tafadhali uwepo mahali pale, mimi mwenyewe nitahubiri. Kwa hiyo napenda niwakaribishe wote ambao mtakuwa kwenye mkesha wa Kerege. Mje msikilize huduma, mje msikilize neno hilo, mimi nitahubiri siku ya mkesha tarehe 31 usiku wa mwaka mpya. Mungu wangu awabariki sana. Baada ya somo hili, naomba niwakatakie wakati mzuri, nitakie wakati mwema. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo azidi kuwatia nguvu, azidi kuwawezesha wale wote ambao tunaendelea na maombi haya ya kufunga mpaka tutakapofikia tarehe ile ya 31 ya mkesha wa mwaka mpya, na tutauanza mwaka 2025 kwa ushindi.
Mungu wangu awabariki sana, ninawaombeeni dua njema, endeleeni kusimama na maombi na kufunga ili muwe hodari, muwe imara katika Mungu. Siku ya kesho au mtakapopata nafasi tena, nitaendelea na silaha inayofuata ya vita vya rohoni. Mungu wangu awabariki sana, asanteni, muwe na wakati mzuri.